Five Kingdom of Devil. Haya maombi yanalenga kuangusha. Tukisoma katika Yeremia 1 anasema nimekuweka. Okay? Pale Yeremia 1 Mungu anamwambia Yeremia, nimekuweka ili kuharibu, kubomoa na vingi pale anamwambia ili kujenga na kupanda. Kwa Mungu akikuweka kanisani ni pamoja na kubomoa, ni pamoja na kuvunja. Maana kwa kusudi hili Yesu amedhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Sema amen. Sasa nisikilize. Jamii tuliyo nayo ya kanda ya Ziwa, mashambulizi yake makubwa ni maombi. Ukiona unashambuliwa kwenye maombi ni hatari kuliko kushambuliwa kwenye fedha. Ni hatari kuliko kushambuliwa kwenye ndoa. Ni hatari kuliko kushambuliwa kwenye huduma. Afadhali ushindwe kuhubiri ila ukashinda kuomba. Maombi ni ya muhimu kuliko kuimba na kuhubiri. Kama mtu ana msingi wa nguvu wa maombi, ni mafanikio yanayodumu, sio yanayoondoka. Sema amina. Kufanikiwa sio swala, ila je, mafanikio yatabaki? Nini kinabakiza mafanikio ya ndoa au ya uchumi? Ni msingi wa maombi ulio nao. Nini kinabakiza mafanikio ya huduma ulio nayo? Ni msingi wa maombi ulio nao. Sema amina. Sema prayer. Kwa Yesu wakati anataka aweke msingi wa huduma yake miaka 3, andika, aliomba siku 40. Kwa nini aliomba? Hakwenda kusoma kama wachungaji wanavyosoma wakawa na PhD ya theolojia. Alienda kuomba. Yesu hakuna sehemu alienda kusoma kama wachungaji au ni watumishi na wafanya biashara hivi hivi. Ndio maana shetani hawezi kuruhusu kuwa mshirika sehemu yenye power, nguvu ya maombi, kwa sababu anajua when you contact that place you have a permanent prosperity, una mafanikio ya kudumu. Yaani hata shetani akikunyang'anya anakurudishia ukiwa umepandwa kwenye madhabahu yenye maombi. Sema prayer. Sema maombi. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda kukwambia ni afadhali uombe kuliko kuongea. Ni afadhali uombe kuliko kuhubiri. Ni afadhali uombe kuliko kuimba. Ni afadhali uombe kuliko kutoa. Ni afadhali uombe kuliko kuanzisha kanisa. Ni afadhali uombe kuliko kuanzisha biashara. Maombi ni kitu cha ajabu sana. Maombi sio tu Mungu anakupa, maombi yanakufanya uwe vile unavyotakiwa uwe. Kama we unatakiwa uwe wa heshima, maombi yanakuheshimisha. Kama we unatakiwa uwe mtu wa mpenyo, maombi yanakupa mpenyo. Kama we unatakiwa uwe mtakatifu, maombi yanakujengea mazingira ya kuwa mtakatifu. Kama we unatakiwa uwe juu, maombi yanatengeneza hatua za wewe kwenda juu kwa jina la Yesu Kristo. Prayer makes you to become the way you are supposed to become. Maombi yanakufanya uwe unavyotakiwa uwe. Sio tu Mungu anakujibu. No, no, no. Mambo ya kujibiwa ni ya watoto wachanga wa kiroho. Ombeni mtapewa, hiyo ni ya watoto wa kiroho. Lakini wale waliokomaa kiroho wanajua when I'm praying I'm becoming. Ninakuwa. So kama Mungu anataka uwe na amani, maombi ukiomba yatakufanya uwe na amani. Kama Mungu anataka uwe jasiri wa kujihatarisha ufanye mambo makubwa, maombi yatakufanya uwe jasiri kiasi cha kujihatarisha ufanye mambo makubwa. Kama maombi yanatakiwa yakufanye uwe nyota, labda unafukiwa fukiwa, sema amina. Oh, maombi yatakufanya nyota yako ing'ale kwa jina la Yesu. Maombi ndiyo Isaya 60. Maombi yanakuondoa sehemu ambayo hutakiwi uwe. Pokea neema ya kuondoka wiki hiyo inayokuja. Pokea hatua ya kuondolewa kwa jina la Yesu Kristo. Naamini utaondoka kwa jina la Yesu. Kwa maombi ni safari. Napoomba huwa naona nasafiri kihisia. Najua maombi ni safari ya kumwelekea Mungu. Mahali gani utajikuta umeketi pamoja na Kristo? Ni muda unapoomba. Tunasema katika Waefeso 2:6 tumeketishwa pamoja na Kristo juu sana.
Ni wapi hapo tunaketishwa? Panaitwa mlima wa Mungu, lakini huo mlima uko wapi? Ni ulimwengu wa roho. Mtu anapoomba anasafiri kutoka bonde la mikandamizo, kutoka bonde la kushindwa la failure, kutoka bonde la kukwama stagnation, kutoka bonde la mipaka limitations. Anaendelea mpaka anasema, e Bwana uniinue, e Bwana uniinue kwa imani nisimame nipande milima yote. Kwa unapoomba unapanda milima ya vikwazo vyote. Pokea neema ya kujua maombi yanapita hiyo, ili usiwe unachoka mapema. Sema amina. That's why Yesu anasema hamkukaa na mimi hata lisaa limoja. Hamkukaa na mimi hata lisaa. Manake kadri unavyoomba unasafiri. Pokea neema ya kuomba muda mrefu ili ufike mbali zaidi. Sema haleluya. Kwa nini Yesu alitaka wanafunzi wake wafike mbali? Ukisoma Luka 6:12, Biblia inasema hivi, alikesha usiku kucha akimwomba Mungu ili akawachague wanafunzi. Ili akawachague wanafunzi. Unapofanya uchaguzi au maamuzi yoyote, jifunze kukaa muda mrefu kwenye maombi. Hautajuta baada ya hapo, kwa sababu utakachoichagua itakuwa ni Mungu amekichagua. Utakachokiona itakuwa ni Mungu alikiona. Pokea your name in the mighty name of Jesus Christ. Anaposema katika Waefeso 6, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na uweza wa nguvu zake. Power. Mzidi maana yake ni endeleeni kuomba. Endeleeni kuomba. Sema endelea kuomba. Mzidi kuwa hodari. Sema haleluya. Katika Bwana na uweza. Uweza. Levo shika rapa savanosha. Mambrenda varahaba na besherebe. Pokea neema hiyo ya roho ya Elia hiyo ndani yako. Elia hakushindwa kushusha moto maana alijua kuomba. Elia hakushindwa kuzuia mvua maana alijua kuomba. Utakachokizuia kiwa kibaya kitazuiwa kwa jina la Yesu. Utakachokiruhusu kitaruhusiwa kwa jina la Yesu. Sema power. Nguvu ya maombi. Sema amina. Labda wewe ungeuzana na Yesu ungemwambia nifundishe jinsi ya kuishi kwenye ndoa yangu. Labda ungeuzana na Yesu, wewe ni mfanya biashara, ungemwambia nifundishe jinsi ya kuwa milionea. Lakini wanafunzi walijua Yesu ana hekima zote zote za maisha. Waliomba kitu kimoja, tufundishe jinsi ya kuomba. Maana walijua katika kuomba ndiko kuna siri ya kujua kila kitu. Ndiko kuna siri ya kufanya kila kitu katika kuomba. Hawakuomba wajifunze miujiza, hawakuomba wajifunze kuimba kwaya, hawakuomba wajifunze habari sijui za mbinguni. Walimwambia jambo moja tu, Yesu tufundishe jinsi ya kuomba. Wangapi leo wanajua nao wanahitaji kujifunza jinsi ya kuomba kama wanafunzi wa Yesu? Au wewe unahitaji tu kujifunza ujasiria? Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwambie Roho Mtakatifu, sema Roho Mtakatifu, nifundishe jinsi ya kuomba. Nifundishe jinsi ya kuomba. Nilikuwa sielewi siri ya maombi. Siri ya maombi ni ajabu sana. Sema amina. Ni ajabu mno. Nilikuwa naomba kawaida, sielewi nini kinaendelea. Lakini nilipoanza kujifunza kuomba, unaiona taa hiyo nyeupe. Kuna wakati nakaa kwenye chumba cha maombi, naona kabisa sioni tofauti ya taa na hali ninayoiona. Umewahi kuomba ambao ukaona wingu la Bwana limeshuka jeupe namna hiyo? Hicho ni kiwango kingine. Lakini unaweza ukaendelea kujifunza ukaingia kiwango kingine. Pokea neema hiyo ya kwenda utukufu mwingine wa kumwona Mungu katika maombi. Sema haleluya. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ay. Neema ya ajabu sana. Nasema neema ya ajabu sana. Sasa hebu twende tupige hatua. Maombi ili kuangusha falme tano za shetani. Maisha yana siri kubwa.
Ukiona unachelewa sio kwamba humpendi Mungu, tunajua unampenda Mungu kabisa, ila haupendi kuzungumza na Mungu. Umewahi ona wapenzi wanaopendana ila hawapendi kuongea? Ndio type yako wewe na Mungu. Mapenzi yasiyo na mazungumzo. Unampenda Mungu ila mnapishana tu. Anakuambia kabisa I love you. Ametuma ujumbe kutoka kwa nabii kabisa, nabii amesema, Mungu anasema I love you. Unasema Hautaki kuzungumza na Mungu. Mwambie mwenzako, unajua kuomba ni kuzungumza na Mungu. Imagine. Kwa kuna watu hawawezi kuacha chapati za Jumapili waje kuomba. Kuna watu hawawezi kuamka mapema asubuhi wakaiandaa siku waje kuomba. Ni ngumu sana. Why? Wao kuna kitu wanakitegemea. Ukitaka umgeuze mtu kirahisi sana, badilisha tegemeo lake. Kama hamtegemei Mungu, hata upige kelele kwamba maombi ni ya muhimu, atayaona maandiko yote, ataona ni kama upuuzi. Lakini muda atakapoanza kumtegemea Mungu kama Mungu anavyotaka, ataanza kuomba. Watu kwenye vizazi vyote walipobadilisha tegemeo kwamba Mungu ni nguvu zangu, walitafuta maombi. Maana hakuna namna ya kumtegemea Mungu pasipo maombi. Huwezi ukasema mimi namtegemea Mungu ila siombi. Si kweli. Sio kweli. Sio kweli. Sio kweli. Sio kweli. Sema amina. Mwambie mwenzako, maisha ya maombi yamekaeje kwako? Unaombaje? Unamtegemeaje Mungu? Tena sema haleluya. Kama mtu anaigiza imani yake, yani ni afadhali mpagani, kwa sababu imani ya kinafiki ni mbaya sana. Mtu yeyote asiyeomba imani yake ni ya kinafiki kwa Mungu. Maombi sio kipawa. Maombi ni kujua unahitaji nini mbele za Mungu. Maombi sio utaratibu. Maombi ni kujua mlango upi wa kupitia kufika kwa Mungu. Sio, unanielewa ninachosema? Kwa hata ambapo sehemu watu hawaombi, unaweza wewe ukaanza kuomba tofauti na utamaduni wa watu kutoomba. Pokea neema ya kusimama tofauti katika eneo la maombi kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina. Sema haleluya. Sema haleluya. Utajuaje mtu ana kitu kweli cha kimungu? Angalia maisha yake ya maombi. Kila nabii wa kweli ana roho ya maombi. Nabii wa kwanza ukisoma Ufunuo 19:10 ni Yesu. Biblia inasema Yesu Kristo ndio roho za manabii. Sasa ukisoma Waibrania 5:7 anasema Yesu katika siku zake alimtolea Mungu ibada, akalia sana, akasikilizwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu, akaomba na kuomboleza. Yesu alikuwa mwombolezaji, tofauti na watumishi wajanja wajanja wa siku hizi. Yesu alikuwa mwombaji. Wote tunajua hata kama alikuwa anaenda kufa, alikuwa hana mkutano, alikuwa hana ishu yoyote ya kongamano, anaenda kufa, walimwona anaomba mpaka jasho za damu, anaomba kwa uchungu mwingi sana. Yesu alimaliza mpaka akiwa amepigwa misumari msalabani, anaendelea kuomba, Eloi Eloi lama sabakitani. Aliomba mpaka dakika ya mwisho akasema imekwisha. Ndio maana alisema mimi nimeushinda ulimwengu. Manake wale ambao ni wana wa manabii wanaoshinda ulimwengu huu ni waombaji. Yesu aliposema jipeni moyo, duniani mnayo dhiki, mimi nimeshinda ulimwengu, alikuwa anamaanisha nini? Mjipe moyo kuomba, sio mjipe moyo kwamba sisi ni wana LGM, sisi ni wana ukombozi, sisi wana ngurumo, sisi ufufuo, sisi Katoliki. Hapana, alisema jipeni moyo kuomba, maana kuomba ni kazi kuliko kulima. Kwa nini kuomba ni kazi kuliko kulima? Ni kitu ambacho shetani anakiogopa kuliko jambo lolote. Unapopanga mipango, nitaweka kantini, nitaweka supermarket, nitaanzisha sijui biashara gani, shetani haogopi mipango. Lakini ukianza kuiombea ile mipango, shetani anakuja haraka sana. That's why unaweza ukakuta ulipanga maombi ya kufunga, ghafla unashangaa hujamaliza hata siku, Unashangaa imekwisha. Mlikuwa na kikundi kizuri kanisani cha maombi, unashangaa tu ghafla hamjui kilisambaratikeje, kimeacha ile kazi. Kwa nini? Shetani haogopi mipango, anaogopa maombi ambaye yanaombea mipango. Shetani haogopi utendaji. Unaweza kuwa mtendaji mzuri kanisani, shetani asikusimamishe, ila utakapoanza kuombea utendaji wako, shetani atakusimamisha vikwazo. Wapendwa wataanza kuvuruga. Kwa nini? Umeanza kuombea unachokifanya. Unapogusa maombi, ufalme wa giza, cosmos yote, ufalme wa giza, cosmos yote, mfumo wa giza wote una pay mental attention, una pay eye attention, una pay attention za kila aina, za kila aina, usikivu wote wa kuzimu. Anaomba. Wakishaona unaomba yo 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 mayo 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 mayo, hapo hawawezi kuvumilia. Kama ulikuwa unaimba, okay, ndio maana kwaya zozote zinazoendelea ni zile zisizo na maombi. Kwaya zote zinazoomba huwa zinaanza upya kila wakati, kwa sababu shetani atazipiga. Waimbaji wowote ambao hawanaendelea pasipo matatizo ni wale wasio na maombi. Nakwambia, ukitaka kuendelea kufanya chochote cha Mungu lazima uwe mbali na maombi. Ila ukianza maombi uwe umejipanga vizuri, kutakuwa na vita ya kuzamishwa. Ni kama Petro anayeanza kutembea juu ya maji, anaanza kuzama, inabidi umwite Yesu akushikilie tena. Unapoanza biashara inaweza ikaenda vizuri mpaka ikakuchukua usiwe mlokole. Jumapili ya kwanza unakuwa mlokole, ya pili wewe ni mpagani. Shetani anafurahi, hiyo biashara itaenda. Lakini ukileta biashara kwenye maombi, yani biashara inakufanya uwe tajiri na mbinguni unaingia, shetani anakataa, hamna. Huyu ameanza kuombea biashara yake, analeta vurugu. Mfanyakazi ameiba, oh, sijui nini kimetokea. Zile vita ni kwa sababu huo mlango umekuwa sahihi. Chochote kinasahihishwa kinapopita kwenye maombi, iwe ni ndoa, iwe ni kazi, iwe ni mahusiano, yanasahihishwa yanapopita kwenye maombi. Ukitaka kitu kiwe sahihi, ukitaka kitu kiwe cha maana ulimwengu wa leo, kipitishe kwenye maombi. Pokea neema ya kuwa mwombaji kama Yesu alivyokuwa, kwa jina la Yesu. Sema amina, sema haleluya. Imagine very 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 horrific, very very wonderful, na ya kutisha sana, inakuwa ya ajabu sana. Ukisoma Waebrania wengi hawajajua mpaka leo Yesu anaomba. Kuna siku amenitokea kwa sauti ananiambia, mwanangu endelea mbele, nimekuombea. Ha! Yesu ameniombea. Sio mpendwa fulani ameniombea. Wangapi wanajua mpaka leo Yesu huwa anatuombea? Yaani yuko huko kwenye laani ambako Mungu anasema, yuko huko kwenye utukufu, si ndio hivyo? Lakini bado anaomba. Bado anaomba. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yoyote kama ni mtumishi, anakuwa mtumishi anapoomba. Sio anakuwa mtumishi anapopata nafasi ya kutumika, anapoomba. Kama kweli ni mtumishi kweli, lazima ategemee maombi. Maombi yanakufanya uwe unavyotakiwa uwe. Kwa mfano, wanafunzi wa Yesu walitakiwa wawe watu wa kusimama na Yesu. Yesu alijua sio ukaribu wao, hata waning'inie bega, wanipe maneno mazuri, wataniacha. Hawatakuwa vile Mungu alivyowaweka. Wao ni watu wa kusimama na Yesu. Yesu akajua akasema, ombeni msije mkaingia majaribuni ya kuniacha, mkaniacha peke yangu, mkashindwa kusimama na mimi. Unaweza ukawa mzuri kama Petro, unampenda Yesu na una hapa na kiapo, mimi simwachi Yesu, mimi simwachi Yesu. Utamwacha ndugu yangu ukiacha kuomba. Kuna watu wanajiamini, hata unasema twende ibadani, niko sawa leo siendi, ila mimi siwezi kuanguka, niko sawa. Oh, kuna vitu hutakiwi ujiamini kabisa. Hata kama unampenda Yesu kiasi gani, kuna vitu usipovifanya utamwacha. Yesu akasema ombeni msije mkaingia majaribuni. Unanielewa ninachokisema? Unanielewa ninachokisema? Na Mungu makanisa haya hakuyaita makanisa ya ibada, aliita makanisa nyumba ya sala, maana yake nyumba ya maombi. Kanisa yaliyo hai, dumuni katika kuomba, sio katika kuimba, sio katika michango. Dumuni katika kuomba.
Mkikesha na kila sala. Sema amina. Sema prayer. Sema maombi. Pokea kumbukumbu njema ya kwamba Yesu alikuagiza uombe. Pokea kumbukumbu njema ya kwamba hii sio godown, hii ni nyumba ya maombi. Ukifika usishangae watu wanavyoomba, yani ni kawaida kabisa. Ni mbinguni kabisa. Ni Yesu kabisa maombi. Ni Roho Mtakatifu kabisa maombi. Ni utendaji wa malaika kabisa maombi. Sema amen. Ni baraka yako kabisa maombi. Ni mpenyo wako kabisa. Ni heshima yako kabisa maombi. Ni fahari yako maombi. Ni utukufu wako maombi. Ndio sura yako maombi, ndio sura yako. Sura yako sio weusi wala weupe ulio nao, sura yako ni maombi. Sema haleluya. Haleluya. Sasa falme tano. Ufalme wa kwanza Pandemonium, ni ufalme wa shetani unaohusika na headquarters. Kwa nini anaweka headquarters? Ni kwa sababu ya kucoordinate utendaji wake. Ndio maana Yesu alisema ufalme wa shetani haujafitinika, manake uko well organized. Na hizi ofisi za shetani ziko mahali na mahali, lakini sehemu kubwa ziko sehemu mbili. Iko Uingereza na India. Andika, itakusaidia, Uingereza na India. Na kwa maeneo matano makubwa duniani ziko Nigeria, South Africa, huko Australia na Amerika na maeneo mengine mengine mengine. Kwa huna haja sana ya kujua kwamba ziko wapi, lakini ujue shetani ana vituo vikubwa vya uharibifu. Sema amina. Sema amina. Shetani alianguka. Ukisoma Ufunuo 12:7 anasema kulikuwa na vita mbinguni, na yule malaika na yule joka na malaika zake na Mikaeli na malaika zake wakagombana. Walipogombana wale mashetani hawakushinda. Tunajua kabisa Mungu ana nguvu. Sema na kwangu hawatashinda. Lakini ugombani naye kwa njia ya maombi. Amina. Ehe. Sasa walipogombana wakawa wameshindwa. Waliposhindwa mahali pao hapakuonekana mbinguni, manake walienda wapi? Andika, walianguka sehemu za sayari. Kuna mapepo yako kwenye Mars, Jupiter, yako kwenye baadhi ya sayari, mengine yako kwenye mwezi. Walianguka baadhi ya sayari, wengine walianguka kwenye bahari. Bahari zote saba hizo duniani zina mapepo ambayo fallen angels walienda huko. Lakini wengine walianguka angani, kwenye anga hiyo atmosphere. Sasa anga, ambapo kwenye anga hapo tunapata vitu vingi sana kwenye anga. Lakini wengine walianguka kwenye forest, misitu na milima. Lakini wengine walianguka katika nchi kavu. Sema amina. Na wengine walipitiliza wakaanguka kuzimu. Andika, itakusaidia kujua shetani ni mmoja, ila ana mashetani wengi, ni wanaomfanya awe kama yuko kila sehemu. Shetani hawezi kuwepo kila sehemu, ila ana mapepo ambaye yalianguka kila sehemu, ambayo wengine wanasema nilimwona shetani, kumbe ni mkuu wa anga fulani au mkuu wa giza fulani. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Sasa kama mwombaji, unajua kwa nini mimi naombaga vizuri? Sio kwa sababu ni nabii. Naombaga vizuri kwa sababu ni mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu sio lazima awe mtume au mchungaji. Mtu wa Mungu ni yule anayetunza cha kimungu ndani ya maisha yake. Kwa maombi ya kweli yanakutunzia connection ya kimungu, yanakutunzia uungu wa Mungu, yanakutunzia mamlaka ya Mungu, yanakutunzia ufalme wa Mungu, yanakutunzia connection ya kimungu. Unaelewa? Ndio maana shetani hapendi uombe. Yuko tayari utoe sadaka, yuko tayari upewe cheo, ila usiombe. Unapoomba unatunza cha kimungu. Unapoomba unavuta connection ya Mungu. Ule uungu wa Mungu ambao ulizaliwa ndani ya wokovu unaanza kuwa activated.
Ni sawa na nyumba yenye taa, inapowashwa zile taa zinaonyesha nini? Nuru. Sema amina, sema amen. Yesu aliposema nuru yenu na iangaze, maana yake ombeni. Unapoomba wokovu wako utaonekana tu. Wokovu utaonekana tu unapoomba. Mimi nilikuwa sielewi, nikianza kuomba movie naiangalia movie hiyo, alafu nashangaa inanikera ile movie. Namwangalia mwanamuziki, naweka pembeni, weka huko. Umeelewa ninachosema? Lakini usipoomba unakuwa kama mpagani. Hata katangazo kale katigo, binti ameweka makalio hivi. Unasema kwa jina Yesu nafunga hii roho ya uzinzi. Kumbe tayari umeshaanza utamani, toka toka Yezebeli na Lilith, pepo wa kuzimu, toka mnene na kufunga. Haya yametoka wapi? Itakiwa hata ushinde ukemea. Yaani ukikiona kitu huna connection nacho. Umegeuzwa, nia yako si katika ulimwengu. Kwa nini? Unapoomba ile asili ya ulokole inainuka. Asili ya wokovu inaanza kutoa kama nuru vile. Yaani haijifichi. Lakini ukiwa unakosa maombi, ile asili unakuwa kama mpagani. Kama mpagani kabisa. Kama mpagani kabisa. Kama mpagani kabisa. Matusi ya zamani utayakumbuka. Ubishi wa zamani, kiburi. Kiburi. Na wewe unajua mimi hawajui ni mtu fulani. Tayari sasa ile asili ya shetani iliyo kwenye mwili sio kwenye roho yako, maana roho yako ikiokoka inabeba asili ya Mungu. Inakuwa na nguvu ya kuonekana. Maombi ndio yatakayofanya nuru yako iangaze. Anaposema nuru yenu na iangaze, watu wanafikiri haya sasa iangaze. Hapana, anamaanisha ombeni. Maombi yanavuta ile zoo, yanavuta ile asili ya uzima wa milele, ile asili ya upya. Nyinyi ni viumbe vipya, inaanza kuonekana, inaanza kuonekana, inaanza kuonekana. Ndio maana muombaji hawezi kushinda ibadani. Ndio maana muombaji hawezi kuacha kutoa fungu la kumi. Kuna kitu kitamkatalia, lazima ufanye hivi. Umenielewa ninachokisema? Sema amina. Muombaji hawezi kuacha kufanya matendo mema, hata akiacha atayarudia. Kwa nini? Kuna nguvu inamsukuma tena kumrudia Mungu. Okay? Muombaji yeyote anakuwa hai tena, anafufuka tena. Pokea neema ya kufufuka tena, ukawe hai tena kwenye mema yote. Sema haleluya. Sasa hiyo ndiyo siri. Tunapotazama hizi falme, ufalme huu wa pili unaitwa Cosmos, unaitwa Cosmos. Huu ufalme unahusika na second heaven, mbingu ya pili, ambao mara nyingi ni ufalme ambao unajikita sana na kitengo cha kuzuia maombi. Andika. Ukisoma ile Waebrania, ukisoma ile Danieli 10:12, Gabriel anamtokea Danieli, anampa habari ambayo wote tunaipenda. Inasemaje hiyo habari? Anasema hivi, tangu siku ile uliponyenyekea ukaisikizisha sauti mbele za Mungu ilisikiwa siku ile. Manake alikuwa anamhesabia siku 1, 2 mpaka 21. Kwa yuko siku ya 21, lakini siku alipoanza kabla zile siku 21, siku ya kwanza tu Mungu alisikia maombi yake. Lakini Danieli akawa anajiuliza kwa nini maombi hayajajibiwa. Gabrieli malaika wa taarifa anampa siri ya kwamba nilipokuwa kwenye mbingu hizo, mbingu ya pili. Mbingu ya pili sio ya Mungu. Mbingu ya pili inatawaliwa na mashetani. Wengi hawajajua mbingu ziko tatu. Mbingu ya kwanza ni hii anga linaloonekana. Mbingu ya pili ni hiyo inayohusisha sayari na vyote hivyo vya ajabu ajabu huko. Umenielewa ninachosema? Mbingu ya tatu ndio ile Paulo alienda, ndio mbingu ya Mungu ambayo tangu mashetani wameanguka hawajaweza tena.